Habari za jioni wanafamilia wa Visionary Youth Organization. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na nafasi ya kuwa pamoja siku hii ya leo mahali hapa. Lakini pia nipende kushukuru uongozi mzima wa Visionary Youth Organization, ukiongozwa na dada Joanitha Jeremia pamoja na viongozi wengine wote kwa kunipa nafasi hii adhimu ya kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo. Ninawashukuru sana. Jina langu ninaitwa Janeth Soka. Mimi kwa taaluma ni mchumi lakini pia ni mtakwimu. Mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali, tunasema NGO, ambayo imesajiliwa kwa jina la Jamii Inakuhitaji Foundation na imejikita kusaidia jamii kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni elimu. Tunatoa elimu nje ya darasa kama hii malengo, kujitambua na elimu nyingine, lakini pia tunatoa vifaa ili kusapoti upatikanaji wa elimu nchini Tanzania. Eneo la pili ni eneo la afya. Tunatoa elimu ya afya hasa hasa kwenye magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na mfumo wa chakula na vitu ambavyo tunatumia katika mwili wa mwanadamu. Na eneo la tatu ni eneo la uchumi pamoja na fedha. Tunatoa elimu ya jinsi ya kupanga budget, jinsi ya kumanage fedha zako ili ziweze kukusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia mimi ni mzungumzaji na mwelimishaji katika jamii, tunasema trainer and public speaker, na nimejikita kwenye maeneo makuu matatu nikiwa kama mzungumzaji. Eneo la kwanza ni eneo la kujitambua, kwa Kiingereza tunasema self awareness. Eneo la pili ni maendeleo binafsi, kwa Kiingereza tunasema personal development. Na eneo la tatu ni eneo la malezi na makuzi, na mara chache sana eneo la uchumi. Ninayo furaha kubwa sana kuwa mahali hapa, lakini pia kushirikiana pamoja nanyi katika kulifanikisha hili darasa letu siku hii ya leo. Tuna mada ambayo inasema namna ya kupanga malengo na kutimiza malengo, lakini pia tathmini ya malengo yako uliojiwekea mwaka 2024. Kwa siku hii ya leo tutaangalia vipengele viwili tu ambavyo ni namna ya kupanga malengo na namna ya kutimiza malengo na sababu nyingine ambazo tutajikita eneo hilo. Na kwa siku ya kesho tutaangalia tathmini ya malengo yako uliojiwekea mwaka 2024. Umekwama wapi au umefanikiwa kwa kiasi gani? Lakini pia siku ya kesho tutakuwa na maswali na majibu. Hivyo kwa wale ambao watakuwa na maswali, niongeza na vitu kadha wa kadha, naomba ulitunze kwa ajili ya siku ya kesho. Tutakuwa na muda mwingi sana kwa ajili ya zoezi hilo. Asante sana kwa kuwa darasani siku hii ya leo. Ninaomba sana sana ushirikiano wako. Karibu tuwe pamoja mpaka mwisho wa darasa letu. Karibu sana.
Tunapozungumzia malengo, mtu anaweza akajiuliza malengo maana yake ni nini? Au malengo yana umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu? Malengo ni mipango, tunasema kwa lugha nyingine au kwa lugha nyepesi, ni mipango au mikakati ambayo mtu anajiwekea ili aweze kupita katika hiyo mikakati, iweze kumfikisha katika matamanio au matarajio yake ambayo amejipangia. Na tukizungumzia malengo, malengo yanatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Malengo yanaweza kuwa ni malengo ya muda mfupi, kwa maana wiki, siku, mwezi, lakini yanaweza kuwa malengo ya muda mrefu, miezi, mwaka au miaka. Malengo kama malengo yanatusaidia sana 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 kwenye maisha, kwa sababu mtu ukiweka malengo unaisaidia akili yako kufocus na unaiambia akili yako nguvu, Fedha, rasilimali na weledi wako wote uliokuwa nao hutumike katika kufanya kitu hiki ambacho umekiweka, ambacho tunasema ni nini? Ni malengo. Kwa hiyo faida ya malengo inakusaidia kufika kwa haraka, lakini pia malengo yanakusaidia kutopoteza fursa, fedha, muda na rasilimali ambazo unazo. Kwa hiyo kama kijana, kama mtu au Mtanzania wa kawaida, ni vizuri sana ukawa na malengo, kwa sababu malengo yatakutengenezea njia, barabara au ramani, utoke wapi, upumzike wapi na uende wapi. Na tunasema kuna kauli ya Kiswahili inasema hivi, ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Au wengine wanasema hivi, ukishindwa kujua njia unayotaka kutembea, maanake umepotea unapotaka kwenda. Kwa hiyo malengo yanaweza kukusaidia kujua unatoka wapi, upo wapi na unaenda wapi. Ukweli ni kwamba moja kati ya sababu ambayo inawafanya watu wengi sana wasiwe na malengo na kuwafanya maisha yao yawe kiolela. Nikisema kiolela namaanisha mwaka jana 2023 ni sawa na 2024, 2024 ni sawa na 2022, 2022 ni sawa na 2021, au kuna muongezeko wa hatua ndogo ndogo sana ambazo yeye mwenyewe akizitazama anaona kuna kitu hajakifanya kwenye maisha yake. Moja ya sababu kubwa inayofanya watu wengi maisha yao miaka na miaka yako vile vile, anakaa sehemu ile ile, kazi zile zile, kiasi chake cha fedha ni kile kile, na mambo mengine tofauti tofauti ambayo yanamfanya hawe katika eneo hilo hilo. Moja kati ya sababu ambayo inapelekea watu wengi kuwa hapo ni kuto kujua wanachokihitaji kwa muda husika. Tuna watu wengi sana ambao wanaishi, wanaamini kabisa wanaendesha maisha yao ya kila siku, lakini hawajui nini wanakihitaji kwenye maisha yao. Kwa sababu hawajui nini wanakihitaji, hawana malengo, wanaenda mahali popote, wanafanya vitu vyovyote, wanashirikiana na kila mtu. Kesho yao hawaielewi, hawajui wamtafute nani, huyo mtu awasaidie nini, hawajui washirikiane na nani, hawajui waliokuwepo mbele yake au nyuma yake wa pembeni yake hamuombe nini, yaani haelewi kuhusiana na kesho yake jinsi itavyokuwa. Na kama nilivyosema hapo awali, malengo yanakusaidia kuitengeneza barabara, na ili uweze kuona kesho iliyo njema, lazima kuna namna au kuna jinsi ambavyo wewe utajipanga, utajitengeneza na kujiadjust ili uweze kujiaccommodate kutokana na malengo yako ambayo umejiwekea. Tuna vijana wengi sana, tuna vijana wengi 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 sana, hasa hasa hapa nchini Tanzania, hawawezi kufikia malengo yao kwa sababu hawajui wanataka nini. Kwa sababu hiyo kila sehemu wapo, hawajui huyu mtu ni wa kumtunza kwa ajili ya mwakani, kwa ajili ya project hii, kwa ajili ya msaada huu, hawaelewi nani wamtumie wapi, hivyo wanaharibu kesho zao kwa kuzitumia sasa hivi. Hawajui baada ya miaka 5 watakuwa wapi, hawaweki fedha saving, hawaweki, yani wanaishi kiholela wakiwa wanaamini maisha yatajibadilisha yenyewe. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, baadhi ya vijana na watu tofauti tofauti wanajua kabisa kwenye maisha yangu mimi ninahitaji kitu fulani. Mfano, ninatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, natamani kuwa mwanamuziki mkubwa, natamani kufanya vitu vikubwa, natamani kwenye upande wangu wa taaluma wa elimu niwe mtangazaji mkubwa, niwe mtu mkubwa, anafahamu. Lakini hawana ujuzi, kwa maana tunasema skills, au pengine ujuzi wanao lakini hawana commitment, determination wala kujituma kuhusiana na hilo lengo ambalo wanalitamani.
Kutokana na kutokuwa na commitment, kujituma na kujitoa, inafanya maisha yao yaendelee kuwa ya kawaida na miaka inaenda wanazidi kuwa wa kawaida. Ukiwa unajua unahitaji nini kwenye maisha yako, itakusaidia sana kuwachambua watu, kuheshimu watu, kuwatumia watu, kujiposition wewe mwenyewe ili uweze kuendana na lengo lako. Lakini pia ukiwa unajua una malengo gani, itakusaidia kutafuta baadhi ya skills. Kuna semina utazilipia, kuna viingilio utatoa ili uonane na watu fulani. Kwa mtu ambaye hana malengo kama yako anaweza kushangaa, mbona unapoteza fedha, lakini wewe unakuwa unajua kitu gani unakihitaji. Kwa hiyo ni vizuri uwe na malengo, malengo tena uyaainishe katika maeneo 7 ambayo nimeyasema hapo juu. Weke malengo ya uchumi na fedha, baada ya miaka 3, miaka 5 natamani kuwa na kiasi gani cha fedha benki. Ukiumwa hapa mwakani tuchangishane au ni wewe tutatumia fedha zako ziko wapi? Sasa hivi hauna kazi, mpaka ikifika mwezi wa 12 tukutegemea uko wapi? Utakuwa hauna kazi hivyo hivyo au utatafuta kazi? Utaitafutaje? Utapita maofisini, utaangalia matangazo, utapita kwenye ma website, utatumia ujuzi, utatumia taaluma, utatumia kipaji, utafanyaje? Familia yako natamani iweje? Elimu yako, una mpango wa kuongeza elimu au hapo hapo ulipoishia? Wewe na mahusiano yako na kijamii yakoje? Roho yako, mahusiano yako na Mungu yakoje? Afya yako, unafanya mazoezi, vyakula gani unakula? Mahusiano yako kwenye ndoa, kwenye mahusiano ya kawaida, mnaishije? Unatamani uwe na familia namna gani? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kuweka malengo kwa sababu malengo yatakuchagulia nani anafaa, nani hafai, nani aingie kwenye system ya maisha yako, nani asiingie. Ni vizuri kuwa na malengo kwa sababu malengo yatakuongoza na kukuondolea. Yaani ukiwa na malengo yatakusaidia kukuambia huyu ni rafiki sahihi au sio rafiki sahihi. Na usahihi wa mtu unaweza kawa ni sahihi kwako lakini sio sahihi kwa mtu.
Mwingine.
Ili malengo yaitwe malengo lazima yawe na sifa zifuatazo. Ili malengo yaitwe malengo lazima yawe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ya malengo, lazima malengo yaendane na wewe. Yaani hayo malengo ambayo unayapanga lazima yaendane na wewe. Tuna watu wengi sana ambao wana malengo ambayo sio ya kwao. Nikisema sio ya kwao namaanisha ni malengo ambayo watu wengine wanawaona wanaweza kufanya. Kwa hiyo wao wanafanya kwa sababu watu wengine wanawaona wanaweza kufanya, lakini deep deep down ukiwatizama hayo malengo wao hayajatoka kwao. Mfano, mtu anaweza akakuangalia akasema, yaani wewe mpaka umri huo uliofikia hauna hata biashara. Kwa nini sasa hauna biashara? Huyo ni mtu amekuambia hivyo. Baada ya hapo ameachana na wewe. Wewe sasa baada ya kusikia vile ushaanza kusema kumbe mimi kwa jinsi ninavyoonekana na umri huu natakiwa niwe na biashara. Umechukua ukaanza kutafuta taarifa za biashara, ukasema ngoja nianze kufanya biashara. Taarifa unazotafuta, vitu unavyovifanya havijatokana na wewe ndani, ila vimetoka kwa mtu mwingine kutokana na jinsi anavyokuona na kukutazama. Tuna katika wakati wetu huu, tuko katika wakati ambao mtandao ni umekuwa kwa nafasi kubwa sana. Tunaona watu wengi wenye umri kama wetu wanafanya vitu kama vyetu. Usipokuwa na malengo ni rahisi sana kuchukuliwa na malengo ya watu wengine. Unaweza ukaona kijana mwenzio ana umri kama wako kafungua kitu fulani hivi, kumbe yeye ndani ya moyo wake yale ndo yalikuwa ni malengo yake. Je, wewe malengo yako ni yapi? Watu wengi wanabebwa na malengo ya watu wengine, wanajisahau au wanaondoka kwenye njia ya malengo yao. Kwa hiyo ili sifa ya kwanza ya malengo, ili lengo liitwe lengo, lazima malengo yaendane na wewe, maana yake utafsiri kwa lugha yako. Kiwe kitu ambacho kimetoka ndani yako, kwamba mimi kutokana na hali yangu ya kiuchumi mwaka huu nimekataa, ndio itakuwa ni mwaka wa mwisho mimi kuteseka. By any means lazima nitafute chanzo cha mapato.
Mimi katika jinsi nilivyo, labda nimefanikiwa kupata elimu. Je, nitumie vyeti? Sijioni comfortable. Je, nifanye biashara? Kama nifanye biashara, mtaji nitaupata wapi? Niombe kwa nani? Nimtafute nani? Anisaidie nini? Hayo ndo tunasema malengo ambayo unaweza kuyamiliki au malengo ambayo yanaendana na wewe. Kwa hiyo baada ya kupata majibu hapo, itakuwa ni rahisi wewe kutembea, kwa sababu kitu ambacho kinatoka ndani yako ni kitu ambacho kina uwezo wa kukaa muda mrefu, kwa sababu malengo tu, jinsi ya kuyatimiza, njia za kupita ili malengo yatimie, zina changamoto nyingi sana, nyingi mno. Ikiwa ni kitu ambacho kimetoka ndani yako, wakati wa changamoto utaweza kusimama tena, utaweza kuendelea tena, kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka ndani yako. Lakini ikiwa kitu ambacho mtu amekuletea wewe, kwa jinsi unavyokuwa unaweza kufanya biashara, ukutana na changamoto sema mambo yenyewe ya biashara ndo haya, ngoja nifunge, mimi nitafute kitu kingine. Kwa hiyo ukajikuta miaka inaenda tu, umehamia huku, umetoka huku, umeuza mchele, unaenda kwenye nguo, na unga, unarudi huku, unafanya huku. Miaka inaenda, umri unaenda, siku zinaenda, fursa nazo zinakupita. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha vitu ambavyo unavichagua au vitu ambavyo unavitaka kwenye maisha yako vitoke ndani ya moyo wako. Ni vitu ambavyo unavipenda, ni vitu ambavyo unavihitaji, ni vitu ambavyo hata ukiambiwa njoo ufanye, hatuna kiasi kikubwa cha fedha, uko tayari kufanya, kwa sababu ni vitu ambavyo unavipenda. Ukiwa na malengo ya namna hii ni rahisi sana kufanikiwa, kwa sababu utakuwa unafanya juu ya uwezo. Na ukiwa unafanya juu ya uwezo, tunasema unaenda extra mile, ni rahisi kuonekana, ni rahisi kuwa recognized, ni rahisi kupewa nafasi tena kwa mara nyingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikiwa unatamani hayo malengo yawe ni malengo ambayo yako yanaendana na wewe, jitahidi sana yawe malengo ambayo hata kama hauyapendi kutoka moyoni, basi jifunze kuyapenda ili uweze kuyafanya vizuri, kwa sababu ili ufanye vizuri lazima hicho kitu unakipenda na unakihitaji kwa muda huo, ndio itakusaidia kufanya kwa ukubwa zaidi. Lakini pia ili lengo liitwe lengo, lazima liwe na focus au iwe ni kipaumbele. Kipaumbele. Unaweza ukakuta ndani ya mwaka huu unatamani ufanye biashara, hapa hapo unatamani uombe kazi, ufanye application, hapa hapo unatamani ukavolunteer mahali, unatamani vitu vingi kwa wakati mmoja. Ni wewe mmoja. Lazima uwe na kipaumbele bwana, kwa sababu si natamani kufanya biashara, ila biashara inahitaji fedha ambayo inatakiwa niwe na chanzo cha mapato, mtaji. Ngoja niombe kazi, lakini kazi hawanipi, ngoja niombe kuvolunteer. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza kinakuwa kutafuta volunteer au kuomba kuvolunteer. Ndani ya kuvolunteer unatamani upate kazi, na ndani ya kazi unatamani upate fedha ambayo ni itakuwa ni mtaji wa biashara. Lazima uwe na kipaumbele. Kipaumbele itakusaidia wewe ujue unaanza nini na kumaliza nini. Tuna watu wengi sana wana fursa na rasilimali, watu na vitu vimewazunguka, lakini hawajui namna ya kutumia na kunufaika au kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu hawana vipaumbele kwenye maisha yao. Tuko katika mwaka 2024, tuna move katika hii miezi. Tuko mwezi huu mwingine tena, mwezi wa 7. Tumeshamaliza miezi 6 katika ungwe ya pili ya mwezi wa 6 hadi wa 12. Kipaumbele chako ni nini? Ni kweli mwezi wa kwanza mpaka wa 6 hadi hapo ulipofikia haujatimiza malengo ambayo unayatamani. Kwa wakati huu tuliokuwa nao, nini unatamani kukifanya? Basi ikitokea mwaka 2024 tukuuliza tu kitu kimoja ambacho umekifanikisha ndani ya mwaka huu, tuone kitu gani mezani kwako. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana, jitahidi hata kitu kimoja tu wewe umefanya katika vile vipaumbele vyako vyote ambavyo uliviandika mwaka mpya au katika mipango yote ambayo uliandika mwaka 2024. Kitu gani mezani ambacho tukifika Disemba tarehe 31 tukikuuliza kitu gani ambacho umekifanya 2024 unaweza kutuonyesha na utakuwa comfortable na confident kufanya.
Sifa nyingine ya lengo, ili liitwe lengo, lazima kuwe na ujuzi wa kutimiza hilo lengo.
Jitahidi kufanya.
Na ili upate na ujuzi naozungumzia hapa ni ujuzi ule specific, achana na ile general knowledge. Nasema ni ule ujuzi specific ambao ili upate huu ujuzi kuna option mbili tu. Lazima upate kwa mtu ambaye alishafanya hicho kitu na anaendelea kukifanya, maana yake anakitambua vizuri, au ufanye wewe mwenyewe na ukosee, kwa maana ufeli, ukosee alafu uendelee. Hiyo ni sifa nyingine muhimu sana.
ya malengo. Sasa kama nilivyosema, watu wengi hawatimizi malengo kwa sababu mfumo wao wa uwajibikaji hauko vizuri, hawana mtu wa kuwawajibisha, kuwauliza kwa nini hichi haujafanikisha, kwa nini huku haujaenda. Unaamka asubuhi unajiamulia, au niende, siendi bwana, nimechoka, nilale au nifanye hivi nisifanye. Pia hiyo ni sababu nyingine ambayo inafanya watu malengo yao yasitimie. Sababu nyingine inafanya malengo ya watu yasitimie ni kukosa watu sahihi kwenye maisha yao. Nikisema watu sahihi namaanisha ni wale watu wa kuwapa hamasa na kuwashika mkono, marafiki wa kimazingira, marafiki ambao watakusapoti, watakupa opportunity, watakutaja jina lako na vitu mbalimbali. Watu wengi wanakosa hivi. Na ili uweze kujua huyu mtu ninamtumia wapi kwa namna gani, lazima kwanza uwe na lengo. Ukishakuwa na lengo, lengo litakuonyesha Janet unamhitaji. Kwa sababu gani unamhitaji? Janet anafanya kitu hiki ambacho wewe unafanya hiki. Kuna namna hapo mtakutana katikati, kwa hiyo unamhitaji. Kwa sababu unamhitaji, utaiomba namba yake, utaitunza, utakuwa na mahusiano naye vizuri, utakuwa na mawasiliano ya mara kwa mara ili kuendelea kukepo hayo mahusiano. Kwa hiyo lazima uhakikishe una watu wa namna mbili ambao ni muhimu. Kwanza, I mean watu wa namna tatu ambao ni muhimu kwenye maisha yako. Mtu wa kwanza ni wale watu ambao wamekupita uwezo, watu ambao wamekuzidi. Kwa mfano kwenye career, wewe ni mfano labda ni mchumi kama mimi na unatamani kutumia elimu yako, lazima uwe na mtu ambaye labda ana masters, ni mwajiliwa sehemu fulani, ana degree ya uchumi au ana kitu fulani chochote cha uchumi, amekutangulia. Huyo mtu atakusaidia wewe kuendelea kujifunza kutoka kwake, lakini pia atakupa opportunity na fursa ambazo ziko juu ambazo wewe kwa kawaida hauwezi ukazifikia. Lakini pia lazima uwe na watu ambao mpo level moja nao, watu wenzio ambao wanaweza wakakupa fursa zilizopo mtaani, nini kinaendelea, nini trend on town, kuna fursa gani, kitu gani kinaendelea. Lakini pia lazima uwe na watu ambao wako chini yako, wale ambao tunasema wanakusupport. Fulani bwana anafanya vizuri bwana, huyo wewe umemzidi, umepiga hatua kuliko yeye, lakini anaweza akakusupport. Kama ni kwenye biashara, huyo ni mteja wako. Kwa hiyo ni lazima uwe na watu sahihi katika umri, miaka na wakati ambao tunaendana nao. Ni vizuri kuchagua watu, yani sio dhambi. Wapange watu, yani wapange vizuri. Usiendane na kila mtu, usikae na mtu kwa sababu eti mimi huyu tu nimesoma naye, huyu tu namfahamu ndio maana niko naye. Chagua watu strategic. Nikisema usiwe na mtu tu sio kama maana yake yani ufute namba yake, yani usimnini, yani umkatae, hapana. Maana yake ule muda, consuming time, association na watu, ufanye na watu ambao mnafanana mindset, kwa sababu trust me, maneno, kuna watu wana negativity kubwa sana vichwani mwao. Yaani ukimpa tu nafasi ya kumsikiliza, unaweza ukawa na idea lako likubwa. Yaani nakumbuka mimi hapa, mfano wakati nataka kuanzisha taasisi miaka kadhaa iliyopita, nilikuwa namshirikisha mtu mmoja, nikamwambia na mpango wa kufungua taasisi. He, wewe mbona unapenda mambo makubwa? Yaani kuna namna alinishangaa, alinirudisha nyuma, alinitingisha mpaka kuna namna nikaanza kuona au ninakosea. Yaani akaitikisa kidogo confidence yangu, alafu nikarudi kwenye mstari. Lakini nikapata nafasi nyingine ya kumshirikisha mtu mwingine, akaniambia you can do. Okay, nikaona napiga hatua na kweli nikafanya, nikafanikisha na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hapo unaweza kuona ni namna gani association na marafiki na watu sahihi ambao wana nafasi kwenye maisha. Kuna marafiki, kuna watu ukikaa nao, yaani jinsi kuanzia asubuhi mpaka jioni ni stori za kushindwa, kukata tamaa, kutofanikiwa, watu wengine wanavyopendelewa, serikali inavyolaumiwa na vitu mbalimbali. Yaani ni mambo mabaya mabaya. I mean ni mambo ambayo yanakukatisha tamaa, yanakurudisha nguvu, yanakurudisha nyuma mpaka ukifika jioni unaanza kuona maisha ni magumu, siwezi tena kufanikiwa, mimi nimeshindwa, mimi kwetu hawana uwezo. Unaanza kuona maisha ni magumu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na watu sahihi. Ni bora uwe na rafiki yako mmoja wawili ambao ukimpigia tu simu anakupa energy.
Anakupa energy, unaona unaweza tena, unaanza kuona unaweza kunyanyuka tena, utafanya tena, utafanya kwa ukubwa. Mtu ambaye anakuchallenge, mbona unafanya kwa udogo hivi? Kwa nini umeishia hapa? Kwa nini umeishia Dar es Salaam? Kwa nini usiende hadi nje ya Dar es Salaam? Kwa nini? Yani unaanza kuona inawezekana. Kwa hiyo ni vizuri kujizungushia watu sahihi, lakini pia ni vizuri uwe na strategic network kama ambavyo nimesema hapo awali. Kuna vitu muhimu sana vya kuzingatia hasa hasa kwenye maisha ya sasa ukiwa kama kijana, ili usitoke nje ya malengo, mipango na makusudio yako. Jambo la kwanza ni roho ya mashindano. Ukiona unafanya kitu ili upate sifa au watu wakuone ili wakusifie, yaani ujue ushashindwa, ushafeli kabla hata haujafika mbali. Kwa sababu kuna wakati utatamani usifiwe ili uendelee mbele. Watu hawazungumzi, watu hawasemi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaumia, unafanya kitu usichokipenda, unapoteza nguvu kwa sababu tu haupati sifa. Ni vizuri kufanya kitu kwa kukusudia na kuamua wewe mwenyewe kwamba ninafanya hiki kwa sababu hii na ninaona ina umuhimu mahali hapa, lakini si kwa sababu fulani amesema au kwa sababu natafuta kusifiwa au kwa sababu natafuta kuonekana mbele za macho ya watu. Jambo la pili muhimu kulizingatia kama kijana, mkumbo, jinsi ya yani ile roho ya kufata mkumbo. Sio kila kitu ambacho wanafanya wengine, wanafanya vijana wengine, wanafanya watu wa mtaani kwako, basi na wewe ukifanye. Hapana. Umeona mtu ameandaa sijui programu kubwa na wewe unataka uandae. Una malengo hayo? Una makusudio hayo kutoka moyoni mwako unatamani? Unataka kufika wapi? Tuko katika nyakati ambazo watu wengi wanatembea kwenye malengo ya watu wengine bila wao kujua na kusahau malengo yao na kusahau passion zao, purpose zao kwa sababu tu ya kufuata mkumbo. Unaweza ukawa na marafiki wa namna fulani, mkashirikiana katika yale yanayowaunganisha, yale yasiyowaunganisha yaache yabaki kama yalivyo. Jambo la tatu na la muhimu la kuzingatia, passion katika kufanya kitu chako. Unafanya kitu kutoka ndani ya moyo au unafanya tu kwa sababu umefanya? Nikisema ndani ya moyo namaanisha gharama ambazo unaweza kulipia, kwa sababu vitu vyote ambavyo unatamani ufanye vikupe hela, vikupe jina, vikupe fursa, vibadilishe maisha yako, huwezi ukavipata kiurahisi. Hivyo vitu vyote lazima uvilipie gharama. Gharama sometimes ni kutokulala, kukosa usingizi, sometimes ni fedha, sometimes ni muda, sometimes tu ujishushe ili upate. Kuna gharama nyingi sana za kulipia ili uweze kukipata kitu chako. Kwa hiyo ni muhimu pia kuliweka hili akilini. Kuna gharama zinatakiwa kulipwa katika kupita njia halali ya kufikia mafanikio. Jambo la nne na muhimu sana ambalo nikikutana tu na vijana wenzangu lazima niwaambie, tutengeneze uwezo. Uwezo, uwezo, uwezo. Uwezo. Yaani uwezo. Uwezo unaweza kupeleka mahali popote, kukutanisha na watu wa namna yoyote, kakupeleka viwango vyovyote kwa sababu tu ya uwezo. Ukiwa na uwezo, hata watu wakisema wanakupiga majungu, wanakubania hapa, utaenda mahali pengine utaipata hiyo nafasi. Kama ni jina lako litaonekana, kama ni uwezo utaonekana, fursa zitaonekana. Kwa hiyo ni vizuri tujenge uwezo. Uwezo utakupa jina, utakupa fedha, utakupa heshima. Uwezo ndio kila kitu. Uwezo haudanganyi. Kwa hiyo tutumie muda mwingi katika kujitengeneza kuwa bora. Umeamua kutumia taaluma, kama mfano ni mtu wa accounting, make sure unaimanage vizuri hiyo accounting. Unajua hizo software, unajua namna ya kufanya mahesabu yako ukifunga, yani watu wanasema kweli umefunga. Kama unatumia kipaji, huo uwezo wako watu waseme kweli, yani kuna kitu cha kitofauti ndani yake. Kama ni mfanyabiashara, una market, unauza, unapambana, una supply mpaka watu wanasema jamani, yani mpaka they feel kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza uwezo. Kama unatoa huduma, yani unatoa in such a way mpaka mtu anasema next time hata kama sina changamoto mimi nitamwambia mtu mwingine aende akaipate ile huduma. Tengeneza uwezo. Uwezo utakusaidia kufika viwango vikubwa zaidi na kukutanisha na watu wakubwa na jina lako kupanda viwango.
Na jambo la mwisho na la muhimu zaidi la kuzingatia ni kuangalia unapoenda. Yaani usikimbie. It's not all about speed, also direction matter. Kuna watu tu wanatembea, yani wanaona tu anafanya hiki leo, anafanya hiki, anafanya hiki. Hebu jiulize, wewe unaenda wapi? Kwa jinsi unavyojiona, baada ya miaka 3 utakuwa wapi? Baada ya miaka 5 tukuone wapi? Wewe mwenyewe unajionea wapi? Kwa hiyo direction ni muhimu sana. Ni vizuri au ni bora utembee taratibu, lakini kwenye right direction ambayo itakupeleka mahali kuliko kwenda haraka huku unapotea. Hayo ni mambo muhimu sana ya kuzingatia kama vijana. Tunaendelea na darasa. Moja kati ya eneo muhimu sana kwenye malengo na mipango ni kujiamini. Nikisema kujiamini, uwezo wa kusimamia ambacho unakiamini, unakiwaza mpaka mwisho, mpaka kikaleta matokeo. Kiwango chako cha mafanikio kinategemea sana uwezo wako wa kujiamini, uwezo wa kusimamia kile ambacho unakiamini. Tuwe katika nyakati ambazo wakatishaji tamaa, waondoa matumaini na ambao wanaoleta distraction ni wengi sana kuliko hata watia moyo na supporters. Kwa hiyo ukishindwa kujisimamia, kujiamini, kuamini uwezo wako, kuamini kitu chako, unaweza ukajikuta hutimizi malengo. Kuna mtu akikaa mwenyewe moyoni anajiona ni mimi naweza kufanya mambo makubwa sana. Akimshirikisha mtu, huwezi wewe, utawezea wapi? Yaani kuna namna hiyo. Ukweli ni kwamba vile unavyojiona ndani ndivyo ulivyo. Kwa hiyo usiruhusu mtu wa nje ambaye hajui ndani yako unajiona vipi. Na mimi ninaamini kila vile ambavyo unajiona ndani ndivyo Mungu alivyokuumba na ndivyo Mungu anavyokuona. Kwa hiyo usiruhusu vile ambavyo Mungu amekuumba visifanikiwe kwenye uso wa nchi kwa sababu ya watu ambao wanakuona nje, ambao hawajui hata Mungu amekuumba kwa sababu gani. Ndoto za vijana wengi sana, mavision makubwa yamekufa kutokana na kuto kujiamini. Kwa hiyo yeyote ambaye unanisikia sasa hivi, unaisikia sauti hii, rai yangu na wito wangu kwako ni ujiamini katika vile ambavyo unaviamini unaweza kufanya. Kama unaweza kusimama, unaamini kabisa wewe ni mfanyakazi bora, ukijiangalia huoni kwenye kuajiliwa, simamia iko. Kama ni application ongeza, kama ni website ongeza, kama ni tips za interview tafuta, kama ni maofisini nafasi omba. Ukiona tu kuna kitu unakifeel ndani yako kipambanie, yani kitafute in such a way mpaka ukipate. Kama ni biashara unaona unatamani kufanya, hauna mtaji kwa sasa hivi, nenda kwa watu ambao wameanza, tafuta ujuzi, omba kuvolunteer, uliza magrupu, kama ni machimbo jiunge, tazama. Kama unaona ni kipaji unaweza, kuna sehemu ambayo huduma inatolewa ya hicho kipaji, nenda, jifunze, angalia. Kama ni ujuzi unauza, kama ni service unafanya, fanya, jiamini katika kile ambacho unaweza kukiamini. Kitu ambacho nime ki-experience kwenye maisha yangu, namshukuru Mungu nimepata bahati ya kufanya baadhi ya vitu kidogo vya kitaifa na nje ya Tanzania, na kitu ambacho nimeamini au kitu ambacho kilinipa nafasi ni uwezo wa kujiamini. Kujiamini katika kile ambacho naamini ninajua. Kuna wakati hatujui sana, ila kila wakitazama wale ambao tumetokea mbele ndo hao hao, yani hakuna wengine. Wanaojua sana wako nyuma, wanahisi kama hawajui vizuri, yani kuna namna hawajiamini kwa sababu hawajaja, nafasi yao haionekani. Tunapewa sisi ambao wa kawaida, lakini kwa sababu tumejiamini. Watu wengi wameshindwa kugonga milango, wameshindwa kwenda, wameshindwa kufika hatua, wameshindwa kupiga hatua kwa sababu tu wakijitazama wanaona, mbona kama sitoshei. Hapana. Sauti hii ni ombi, ni rai, ni kukumbushwa kwamba simamia kile unachokiamini. Kama ni milango kagonge, kama ni fursa nenda, kama ni simu piga, kama ni nafasi omba, kama ni kitu fanya, kwa sababu muda sio rafiki, muda unaenda. Omba nafasi, usijipe majibu. Acha wao wakukatae, acha wao wakujibu, acha wao wakuambie, na hayo majibu watakaokupa, kukataliwa kupo. Don't take it personal.
Kwa ile kama sehemu ya maisha, jifunze, waulize mnataka vigezo vya namna gani, mnataka mtu wa namna gani, nimekosea wapi? Kuna mtu anafanya application za kazi tangu amalize chuo, anaandika application, ameshaomba sehemu hata 40, kila sehemu hawamuiti, hawamtafuti, hawamuulizi chochote, amekaa tu confident. Siku unaenda kwenye hiyo ofisi, mimi nilishai kuomba hapa, sijai kuitwa. Umetuma application, umeambiwa after one week ukiona kimya nenda, nimetuma mjaniita, yeye hatujakuita. Kwa sababu gani? Uliza, yamkini unakosea ila hujui, utaendelea kubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo jitahidi, yani fanya follow up ya maisha yako. Jamani, tuna watu wengi sana kwenye jamii wanatufuatilia. Yaani kuna watu wanakufuatilia, wanakujua wewe, ndugu zako, asubuhi ulichofanya, jana ulichofanya. Yaani wako busy na maisha yako, ndio maana wana details nyingi wanaweza kuongea. Kama ambavyo watu wengine wanakufuatilia, basi na wewe jifuatilie, jimake follow up. Jamani, kuanzia Januari mpaka sasa hivi mwezi wa 7, nimefikia wapi Janet mimi? Ninakosea wapi? Kwani mwaka huu kuna mabadiliko ya namna gani? Kwa nini mabadiliko yako? Kwa nini tofauti na mwaka jana? Kwa nini spidi yangu imepungua? Jifanyie follow up. Ukifanya follow up itakupa hamasa, itakupa courage, itakuonyesha wapi unakosea. Tusiatreat maisha tu yani kwa sababu yanaenda tu basi ndo unaenda, hapana. Ya treat maisha kwa sababu ndo hayo hayo. Yani mimi nasema hakuna maisha mengine, maisha ni haya haya mamoja tu, yani hakuna part 2. Yani if hauta live sasa hivi, hautafanya progress this time, hautakuwa na time nyingine ya kufanya. We don't know about tomorrow. Kwa hiyo you are supposed to live now. If you want anything, do it now. Fanya now, omba now, ask now, do it now, in such a way it's now, mpaka vitu vyako viende kwenye mstari. Lakini ukiwa unayafanya hayo yote, usisahau kumuomba Mungu akusaidie katika kukuonyesha, kukusaidia na kukutengenezea njia, maana kuna baadhi ya milango na vitu vingi ambavyo viko mbele yetu. It's only God ambaye anaweza kufanya, si kwa nguvu zetu.
Hey, mwisho kabisa kwa kumalizia siku hii ya leo darasa letu, kila mmoja ana nafasi ya kung'ara bila kumshusha mtu mwingine. Kila mmoja ana nafasi hiyo ya kung'ara. Kaa kwenye mstari, jua kusudi lako, weka mipango yako, mtangulize Mungu, work on it, work on it, work on it. Fanya kwa mwendelezo, omba ushauri, ajiassociate na watu. Simama katika nafasi yako, utaona milango ambavyo inafunguka, utaona watu watavyokuwa wanakuona, watu wapo wanatazama tu katika nyakati za kimtandao zaidi, watu wanaangalia, post vitu vyako, onyesha uwezo wako, attend kwenye maconference, jichanganye na watu, kuwa open minded, jiwekee mipango yako, kwa sababu umri wa ujana ndio huu, wakati ndio huu, hakuna wakati wengine. Tunakumbushwa kwamba ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa. Panga kufanikiwa ili ufanikiwe kupanga. Asante sana, nashukuru kwa kuwa pamoja nami siku ya leo. Tukutane tena kesho darasani kwa wakati mwingine, na kesho tutafundisha kidogo, afu tutakuwa na session ya maswali, lakini pia na nyongeza, na mimi na nyie mnajua vingi zaidi, na mimi niko tayari kujifunza kutoka kwenu pia. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Mungu awabariki na watakia usiku mwema.